Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa mochwari. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Nilimuuliza atanipa shilingi ngapi? Akasema ana 200,000. Moyoni nikasema siziachi. Wembe nilikuwa nao, maiti zipo. Sasa naachaje hela hiyo? Nilimwambia arudi kwenye gari lake akae ndani, mimi nitampelekea mzigo wake kule kule. Basi nilichomoa maiti moja kwenye draw ya chini kabisa. Nikakata nyayo kwa kuichuna mpaka nikafanikiwa. Ilitoka kama chapati iliyokatwa katikati. Nilizifunga nyayo hizo kwenye gazeti. Nikampelekea yule mwanamke garini kwake. Alifungua kuhakikisha, akanipa pesa yangu tukaagana. Asubuhi Makamba alipokuja sikumwambia kilichotokea. Ila akasema akiwa njiani kuna mtu kampigia simu anataka ulimi wa maiti ya mtoto mdogo. Mimi sikujihusisha naye. Nilimkabidhi ofisi nikaondoka zangu kurudi nyumbani kupumzika. Nikiwa nyumbani majira ya mchana nakumbuka Makamba akanipigia simu. Akaniuliza eti maiti ya Abdalla Rufaa iko wapi? Nikamwambia aangalie kwenye draw, akasema mpaka nimekupigia simu maana yake nimeshaangalia kote. Nilishtuka sana. Nilishtuka zaidi aliponiambia draw lenyewe halina mwili. Yaani madro yote yana mwili kasoro draw la Rufaa. Nikamuuliza wakati na kukabidhi ofisi asubuhi kuna draw ilikuwa tupu. Akanijibu eti hakumbuki. Nilichobaini mimi Makamba aliuza huyo maiti kwa wasafirisha unga, halafu anataka tuingie matatizoni wote. Usiku nilipokwenda nilimuuliza kilichoendelea. Akasema mwili wa Rufaa haupo mpaka muda ule, na ndugu zake ambao ilikuwa waje kuchukua hawakutokea. Nilimpokea zamu Makamba, lakini wakati anaondoka alibeba kimfuko. Nikamuuliza mna nini? Akanifungulia nione kilichomo ndani yake. Vilikuwa vidole vitatu vya mtoto wa miaka 11 ndivyo vilivyokuwepo ndani ya mfuko huo. Sikushtuka hata kidogo, kwani halikuwa tukio la kushangaza kwangu. Yupo mzee mmoja Kariakoo ana hoteli yake. Anasema biashara imeanza kuyumba. Sasa nampelekea mzigo huu akazimue. Aliniambia Makamba huku akiondoka zake. Basi nilianza kazi zangu huku nikiwaza kuhusu ule mwili ambao Makamba alisema hauonekani. Ni kweli draw lake lilikuwa halina kitu ndani yake. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kwa nini Makamba haonekani kuhofishwa na tukio hilo? Pia kwa nini wenye mwili wao, yani ndugu, hawakutokea kuchukua mwili wao? Sio jambo la kawaida. Basi ilikuwa saa 7 usiku nikiwa nimeanza kusinzia, kwani kulikuwa na utulivu mkubwa sana. Ghafla mbele yangu alisimama mtu ambaye sikujua alitokea wapi. Nilisimama kwa wasiwasi nikataka kumkaribisha, lakini nikasita. Moyo ukaniambia hakuwa binadamu wa kawaida. Yule kiumbe alisimama tu na kuniangalia kwa kunikazia macho. Una shida gani? Nilimuuliza kwa sauti ya juu. Na tayari nilikuwa nimejipanga kupiga kelele ili walinzi waje kama angetaka kutenda jambo lolote ovu. Maana hakuwa na mwili wala kitu chochote mkononi na ilikuwa usiku. Wengi wanaofika muda huo wanaleta miili tena kwa magari na sio mtu mmoja. Umenisahau ina maana? Aliniuliza yule mtu, hivyo kunifanya nimkazie macho kwa umakini ili kuona kama nitaweza kumkumbuka. Lakini sikumkumbuka. Haya, nyie endeleeni tu.
Iko siku yenu, aliniambia, kisha kufumba na kufumbua, alitoweka machoni kwangu. Nilitoka mbio hadi kwa walinzi na kuambia kuna jini limenitokea. Sikuambia alichoniambia yule mtu, maana najua wangekuwa na maswali mengi kuhusu ujumbe wa mwisho wa yule mtu. Walinzi waliniuliza lilisemaje hilo jini. Nikasema amenisalimia tu. Kama ametoweka basi tena hawezi kurudi. Wewe nenda toka kae. Mlinzi mmoja aliniambia. Mimi akili yangu ilisumbuliwa na lile neno nyie, endeleeni tu, iko siku yenu. Kwanza nilipata picha kwamba onyo lile halikuwa langu peke yangu. Hata Makamba alihusika. Ndiyo maana alisema nyie endeleeni. Basi nilirudi ofisini kwangu. Nikachukua simu ili kumpigia Makamba. Ghafla nikasikia sauti kisema, umwambie na huyo mwenzako. Nilitoka mbio tena hadi kwa mlinzi. Nikawasimulia kuhusu kusikia sauti, lakini pia nikawadanganya maneno niliyosikia. Sikurudi tena kule, na bahati nzuri hakuna watu walioleta maiti mpaka kuna kucha. Saa 12 Makamba akaja kazini na kunikuta getini na walinzi. Alishtuka kuniona pale na sina raha usoni. Nilisimama haraka tukaongozana hadi ofisini kwetu. Bwana Makamba, mimi kazi basi, nilimwambia. Makamba alishtuka sana. Akaniuliza nini kilitokea. Nikamsimulia yote yaliyotokea usiku. Makamba alivuta kiti akakaa kwanza bila kusema lolote, kisha ndio akasema, hapo tumeonywa. Huyo aliyekutokea atakuwa malaika wa Mungu au mzimu. Tuache hizi dili ndugu yangu. Tutakuja kukauka hapa hapa. Mimi nyumba nne nilizojenga na gari pickup niliyopata kupitia madili haya vinatosha, alisema Makamba. Nilimsisitizia kwamba mimi naacha kazi na sio kuacha dili. Kazi mimi basi, hata kama sijajenga wala kununua pickup. Nilimkabidhi ofisi nikaondoka zangu bila kusikiliza ushauri mwingine. Wale walinzi niliokesha nao usiku sikuwakuta, nao walishaondoka pia. Basi nilirudi nyumbani na kumsimulia mke wangu kilichotokea. Yeye alibaki kushangaa tu. Mwisho akaniambia, bora tule ugali na maharage mume wangu. Huo utajiri wa chumba cha maiti mwachie huyo huyo Makamba. Kabisa mke wangu, nimejifunza kitu kikubwa sana. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.